Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama ilivyo ada, tunaendelea, tupo katika ziara maalum, ziara ya Shehe wa mkoa wa Mtwara au Shehe wa kanda ya Kusini, Sheikh Aldino Tahir. Yupo katika ziara maalum ya kukusanya historia za matawi mbalimbali katika kanda hii ya Kusini. Leo kwa fadhili za Mwenyezi Mungu yupo mjini Nachingwea, yupo katika jamaati maarufu ijulikanayo kama Farm 17, takriban kilomita 40 kutoka Nachingwea mjini. Leo tumefika hapa, tunahoji baadhi ya wanajamaati wa tawi hili, historia zao, jinsi walivyojiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, nini kilipelekea kuwa wajiunge, na kama wamezaliwa historia za wazazi wao zilikuwaje. Na hivi sasa kukuletea kipindi hichi niko na mwanajamaati ndugu Musa Rashidi Chibwana. Ndugu Musa Rashidi Chibwana, sasa ni uwanja wako, karibu utueleze jinsi ulivyojiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, nini umekutana nazo, kuna sababu gani la kutuhadithia katika historia nzima ya safari yako kujiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Kwa hiyo ni wakati wako kabisa, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Musa Rashidi Chibwana. Mimi ni Muhammadia wa kuzaliwa. Kwa maana baba yangu na mama yangu hao ni Waahmadiyya tangu muda. Lakini nichukue fursa hii tu kutoa historia ya kwamba mimi nimelelewa sana upande wa mama, sijalelewa sana upande wa baba. Kwa hiyo nitatolea historia wa upande wa mama ambao nimeishi naye ni babu yangu mzaa mama, ambaye kidogo ameweza kunipa nukuu mbalimbali za historia yake juu ya maisha katika kujiunga na jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Babu yangu anaitwa Bwana Abubakar Saidi Mfaume, mzaliwa wa Kitele, alizaliwa mwaka 1922. Mzee huyu katika maisha yake alikuwa ni Muislamu wa dhehebu la Sunni. Lakini katika maisha yake alikuwa ni mfanyabiashara, kipindi hicho wakiita wapi wapi. Sasa hivi naweza kusema ni urembo. Katika maisha yake anafanya biashara hizo, anatembea sehemu mbalimbali, ndipo aliweza kukutana na ndugu mmoja ambaye alijenga naye urafiki. Kwa jina lake anaitwa Bwana Mohamed Ismail Malimusi. Bwana Mohamed Ismail Malimusi alipokutana naye, basi aliweza kumfikishia ujumbe wa Masihi aliyeahidiwa au ujumbe wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Katika majadiliano yao, hatimaye mzee aliweza kukubali Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya na akajaza baiati. Ni takriban kama mwaka 1948 mzee alijiunga na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Lakini baada ya kujiunga Islamu Ahmadiyya, mzee huyu mzee Abubakar wakati anarejea kwao Kitele, ndugu zake alivyowafikishia ujumbe huu, baba yake, kwa kweli kwa kiasi fulani walimsusa, yaani hawakumpenda, walimchukia. Lakini mzee kutokana na juhudi yake ya kupata ukweli wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, bado msimamo wake ulikuwa ni thabiti, hakurudi nyuma. Japokuwa ndugu zake waliweza kumtenga au kumchukia, na hata kufikia mahala kwamba wakati mke wake wa kwanza Bi Fatuma Nangumi walitamani wamnyang'anye, lakini bibi yangu huyo alikana, kwa maana alimkubali njia aliyepita na aliyejiunga na mumewe Kwa hiyo wote wakajiunga, ikawalazimu sasa, ikamlazimu babu yangu huyu kuhama Kitele kuhamia Mtama, ambako si Mtama mjini ilivyo sasa, Mtama vijijini ambako ulikuwa mashambani huko kita Jangwani. Na alifanya hivyo kufuata ndugu zake wa kiimani. Kwa kujikuta kule Kitele huko ishi alikuwa ni peke yake. Ndo alihama kule mwaka 1950. Alitoka Kitele kuelekea Mtama vijijini. Na wakati huo amehamia Mtama alikuwa na mtoto mdogo ambaye ni mamangu mkubwa. Alipofika Mtama mwaka 1950 ndipo akajiunga pale na wanajumuiya wenzake, akawa ameishi pale, amekaa pale Jangwani. Kwa hiyo mzee huyu alipata changamoto nyingi katika jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Changamoto nyingi sana ndugu zake kumtenga. Lakini kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, baba yake mzazi ambaye alikuwa anaishi Nyangao, na yeye alihama Kitele, alikuwa anakaa Nyangao pale juu pale sehemu moja Tamng'awa. Mzee huyu baada ya mwanae kumfahamisha kwa mimi sasa hivi baba nimejiunga na jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, mzee huyu kwa kweli alionyesha ushujaa wa hali ya juu, akasema, siwezi kukupinga mwanangu, kwa sababu sasa hivi wewe umri ulio nao una uhuru kuchagua dini unayoitaka. Kwa hiyo mzee huyu kupitia kauli ya baba yake, mzee huyu alikweli alidumu katika jumuiya, na ni mzee ambaye ni kwangu mimi alikuwa ni mfano mkubwa sana. Pindi pale kinapotokea tamasha lolote la jumuiya ya Islamu Ahmadiyya liwe lifanyike makao makuu, alikuwa anahudhuria, kama vile Jalsa Salana, vikao vya shura, mzee huyu alikuwa anahudhuria. Hatimaye baadaye mzee huyu katika shughuli zake za kibiashara zinatembea, akaamua kufanya makazi yake Newala. Aliweza kufungua duka pale Newala mjini. Na pale Newala mjini ameishi, ikiwa mkewe Bi Fatuma Nangumi anaishi Mtama, anatembelea, anarudi. Kwa kweli historia ya mzee huyu kwangu mimi binafsi ndio iliyonipa changamoto ya kuijua jumuiya. Kwa maana alikuwa ananielimisha, ananifundisha na kusoma vitabu mbalimbali kupitia yeye, kwa sababu yeye alikuwa na vitabu nyumbani vingi sana, viko vya Masihi, masomo ya Kiislamu, vitabu vya maisha ya Mtume. Kwa hiyo alikuwa na vipitia pitia, hatimaye na mimi nikaanza kuiva kijamati, ingawa nilikuwa nimezaliwa ndani ya jamati. Hatimaye mwaka 1997 ndipo nikajaza baiat ya utii, kwa maana kukubali kwamba dini aliyofuata wazee wangu ni sahihi. Kwa hiyo nikajiunga na mimi nikajaza baiati ya utii mwaka 1997. Mwaka 2000 mzee wangu huyu alifariki dunia. Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumemzika pale Mtama, maana baada muda fulani alirudi, tukamzika pale Mtama mwaka na 2000. Kwa hiyo ndio historia fupi ya mzee huyu ambaye nilikaa naye kwa muda mrefu na ndio niliishi naye kwa muda mrefu tofauti na baba yangu mzazi. Kwa hiyo nieleze kwamba mzee huyu kwa kweli nilimwona ni mtu ambaye alikuwa makini, alikuwa ni mstari wa mbele katika jamaati. Hata alivyoishi Newala pale alikuwa katibu wa fedha wa jamaati wakati ule mwalimu wa tawi pale mwalimu Hassan Mrope. Hata mwalimu Musa Omar akiwepo pale, yeye mzee alikuwa pale kama ni kiongozi katika tawi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mstari wa mbele ambaye hata mimi alinivutia, nikalazimika na mimi nifuate imani hii, si kwa kushurutishwa, bali kwa kushawishiwa juu ya matendo na huluka alizokuwa mzee huyu anazionyesha, na kwa kufuatilia usomaji wa vitabu vya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya kama vitabu vya Masihi aliyeahidiwa. Basi na mimi nikashawishika, nikaamuka, nikalazimika nijaze baiati ya utii katika Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Kwa hiyo hii ndiyo historia ambayo mimi naifahamu katika kujiunga kwangu au kuingia kwangu katika kuwepo kwangu katika Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ni kupitia mzee wangu huyu ambaye alinionyesha tabia njema na alinionyesha njia ya kufuatilia dini ya Kiislamu.
Labda nimuulize tu kwa kifupi ni kwamba baada ya kujiunga sasa, baada ya kuifahamu Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, ameona amepata faida gani katika mwanga nzima wa imani, hali aliyokuwa nayo kabla hajaitambua vizuri Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, na baada ya kuitambua ipi athari na imekuwaje mpaka sasa hivi kwenye jamaati ya Farm 17 na wakati amejiungia mbali kabisa. Kwa hiyo tuweze kwa kifupi jinsi alivyokuja hapa pia na jinsi alivyoweza kupata tofauti, kupata athari ya kujiunga na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya na kwa nini amekuwa Ahmadiyya.
Kama ulivyoniuliza swali lako la msingi kwamba kama nilivyoeleza kwamba mimi ni mwanajumuiya wa kuzaliwa, nilijaza baiati ya utii Na faida nilizozipata katika jumuiya ni nyingi tu. Faida ya kwanza kutambua umuhimu wa dini. Faida ya kwanza. Faida ya pili, kumtambua Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam. Kwani hata katika familia yetu sisi wapo ambao hawajampokea Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo mimi natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kumpokea Masihi aliyeahidiwa. Na baada ya kumpokea Masihi aliyeahidiwa, niseme nimepata elimu nyingi sana za kutosha ambazo hata sasa nikutane na Aseko Ahmadiyya kwa uchache wa elimu niliyokuwa nayo, tukakaa mjadala au tukaweka mahojiano juu ya jambo ya dini, hususan labda kuendelea kwa utume, kuwepo kwa Masihi aliyeahidiwa. Nina imani kabisa, sina wasiwasi, sina shaka, nina ushahidi ndani ya Qur'ani, nina ushahidi hata wa hadithi kwamba mimi nitamuongoza njia
Jazakallahu khairan wa ahsan jazak. Tunashukuru sana kwa historia hiyo fupi iliyojaa mafunzo na vitu mbalimbali vya kujifunza. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu akubariki sana na uendelee kubaki katika imani, ufe ukiwa miongoni mwa watu wema insha Allah.
inshallah.